Ona bora nioe Masai wanite baba yoyo. Sema kuliko penzi la zushi na nimechokwa nalo. Yani shemeji zangu wa Masai, yelo subai, shemeji zangu wa Masai wewe. Ona kupenda penda kubaya nimempenda bibi. Hapa sauti ya mdudu huyu, sauti ya mdudu mmoja, sauti ya vairasi, sauti ya baba yake na Sara. Wanangu, jina la mshahara, jina la kuzaliwa Rajabu. Unajua aka unaweza ukaniita Roja au Bwana Rajabu, ila jina la kazi, jina la balaa, Virus Mdudu Moko. Virus kama virus, kwanza cha kwanza jina la virus kama virus sikujipa mimi. Umeona, niligiwa na watu kwa sababu ya show zangu nilizokuwa nafanya. Mimi ni mtu wa Uswahilini. Nakumbuka kipindi hicho wakati mziki wetu wa Singeli unachipukia, kulikuwa kuna wakulungwa, wakina Makaveli, wakina Msaga, walikuwa wanaimba. Kwa hiyo wakati wao wanaimba kwenye show, unakuta kwenye ile show ambao wao wapo wanaimba, na mimi nikienda kipindi kile ndo naanza kuchipukia, unakuta nikiimba mimi unakuta sometime nazidi hadi wale wakuu wakulungwa ambao walikuwa kwenye game, walikuwa juu kipindi kile kwenye game. Kwa hiyo unakuta zile yale mambo kuta kila nikiingia na vuruga, ni watu wanapagawa, wana nini na wanapagawa, kila nikiingia mimi wanapagawa. Umeona, zamani mimi nilikuwa najiita MC Roja. Umeona, kwa hiyo mashabiki na fans wakaona sio kweli, haiwezekani ujiite MC Roja. Mwanangu wewe unaharibu sana, ndio unaharibu kama mdudu. Mimi kilichonivutia kwenye muziki wa Singeli na ikanifanya mpaka niimbe muziki wa Singeli, sijaimba muziki wote. Kwanza Virus kama Virus, Roja kama Roja, mimi ni mtu wa Uswahilini, mimi nimezaliwa Uswahilini. Yaani nikizungumzia Uswahilini nazungumzia Uswahilini pure. Mimi nimezaliwa Manzese, Tandale. Nikaona niimbe Singeli kwa sababu sijataka kuimba muziki mwingine, kwa sababu mimi ni mtu wa Uswahilini na Singeli ni kacha, na mimi nimezaliwa Uswahilini. Kwa hiyo nikaona niimbe kitu ambacho nilipotokea uhalisia. Mimi kwanza nipige makofi matatu kwao kwanza. Mimi nawapongeza sana NOSHAZ, nawapongeza sana bodaboda wanangu. Wamefanya kitu kikubwa sana. Unajua kitu walichokifanya mimi mwenyewe Virus kama Virus sijategemea, nategemea tu naonaga huko kwenye maukumbi makubwa, umeona bwana, mashow makubwa, lakini watoto wa Kwala umeona wanangu wa bodaboda wakishirikiana na NOSHAZ wamekuja ukifanya hapa leo ambacho kitu ambacho sijategemea. Kwanza mapokeo umeona nimepokelewa vizuri, nimeishi vizuri, umeona bwana, wanangu wa bodaboda wamenisupport vizuri. Kwa hiyo kifupi yani ipo good, nawapongeza sana, wamefanya kitu kizuri na mimi napenda ingekuwa yani iendelee, wasiishie hapa wanangu wa bodaboda, wazee wa NOSHAZ, msiishie hapa kwa sababu kadri hivi mnavyofanya ndo unakuta kuna kitu ambacho kinaongezeka kwenu nyinyi, umeona bwana. Kwa hiyo naomba msiishie hapa, mmefanya kitu kizuri. Big up sana wanangu wa bodaboda, mzidi kufanya, sema tu take care muhimu wanangu Lodi, unajua mamboy Lodi alina ujamaa, lakini kitu mlichokifanya big up sana wanangu wa bodaboda, big up NOSHAZ, big up mzee Zube. Msiishie hapa kitu mlichokifanya, siwapingi, safi sana. Bwana, tukio la MC Lecho bwana, mimi kama mimi bwana, kusema kweli, kilichotokea kwamba MC Lecho unajua alikuwa anataka, unajua Virus kama Virus, kwanza ninapoingia sehemu kama hivi, unajua sehemu za burudani, unajua ninapoingia, unajua kila mtu sometimes wengine wanakuwa wananisikia kwenye maredio, umeona bwana, wengine wananiona kwenye ma TV. Kwa hiyo unakuta kila mtu anakuwa anatamani kuwa na wewe, mwingine anataka kupiga picha, mwingine anataka mbadilishane namba, umeona. Sasa unakuta kama Sister Lecho alichokifanya kwamba muda wa show umefika.
Nenda kwenye meza yangu ile pale, afu nakuja kuongea na wewe. Naomba Kilikuu akupandishe na mwenyeji wako. Nenda kwenye meza yangu pale, naomba Kilikuu akupandishe na mwenyeji wako. Kilikuu tafadhali, DJ Virus. DJ Virus. Punguza muziki, naomba pandishe na Kilikuu. Naomba pandishe na Kilikuu. Watu wanataka kuruka. Virus. Huyo Virus.
Saizi. Ukijisikia kucheza cheza na mnazi. Usivunje chupa.
Umeona bwana? Raia anamtaka Virus. Sijui unanielewa bwana. Alafu sister atakusema sijui ni kuna boss alikuwa ananiita kitu kama hicho, kuna mtu alikuwa ananiita bwana Virus bwana, unajua namsikia tu. Naomba, sijui alikuwa anataka kupiga picha yule mtu, sijui alikuwa anataka kunipa nini, sijui. Kwa hiyo alikuwa ananiita kwa kule. Kwa hiyo ila mzuka sasa na mashabiki na mafans unaona Virus sisi wenyewe, yani huyo anayekuita huyo, yani huyo mmoja, sisi wote tumekumisi wewe. Umeona bwana? Ndio kilichotokea mwisho wa siku. Sasa baada ya kwenda kule mashabiki ndio kama vile unavyoona, tuimbie tuimbie, kwa sababu mashabiki bwana, mimi nawapenda kwanza mashabiki zangu wote wanaonisupport, siwapingi. Ndio maana wenyewe unakuta wakishaniona tu, yani hawataki kitu kingine, wao wanataka niwaimbie tu.
Kwa uwezo Mungu vairasi minavuma, usiniogope, sifanani na simba, unaogopa kidole unakuja bongo la kimba. Piga piga, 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 piga.
Muziki wa Singeli umekuwa mkubwa kuanzia Dar mpaka mikoani. Unaona wasanii wa Singeli wana perform majukwaa makubwa. Umeona bwana, tuna perform kama hivi. Ukiangalia Virus nashuka mimi, napanda mimi, bwana nani yupo huku, bwana Tembo, bwana Nyati, bwana Fisi, umeona bwana, wanashuka wao, napanda Virus, na unaona vibe la kutosha. Kwa hiyo muziki kiupande fulani unamshukuru Mwenyezi Mungu, muziki umekuwa mkubwa sasa hivi mpaka kwenye makampeni. Umeona bwana, huwezi kuleta wasanii bila msanii wa Singeli, haiwezekani. Na huwezi kuandaa show yako yoyote ile ukakosa kumweka msanii wa Singeli.
Haya watoto bodaboda wauni wote tunavua mashati kama mimi, au sio? Asovua shati unampiga bao wauni. Avua shati uone. Vua bodaboda, zungusha juu, zungusha wauni. Zungusha kama upepo, kama upepo.
Muziki wa Singeli kama Singeli hauna mfalme wala hauna king of Singeli, hauna mfalme of Singeli, hauna. Ila kuna waasisi wa Singeli. Sijui unanielewa hapo? Kuna waasisi wa Singeli. Sababu wewe utajiita vipi? Huwezi kujiita mfalme ukikutana na mimi ambaye sio mfalme na kukanyaga. Umeona bwana, na kukucharaza na kupiga KO. Kuna ufalme gani? Ufalme, unajua ufalme, hebu muangalie Diamond. Umeona bwana, muangalie Simba.
Wanangu piga makofi, piga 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 piga. Walimangu piga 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 piga. Mikono juu kama upo chini ya ulinzi. Wanangu mikono juu, mikono juu, boda boda mikono juu. Watoto yetu mikono juu. Mikono mwanangu mikono juu. Mikono machizibati mikono juu. Mikono sema mambo. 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 Wamaselani wapi? Nieleze wa jamani ni wapi? Nieleze wamaselani wapi? Nieleze. Sema pamoja na kazi za matumizi tunafanana. Sema pamoja na kazi za matumizi tunafanana. Tunagenda sasa masera usio? Tunagenda wauni. Kwa tuna sehemu tatu. Kama ule mchezo, ule mchezo, ule mchezo, ule mchezo, ule mchezo kuganda ganda wewe tena ganda. Mchezo kuganda ganda mwana kuna ganda. Mchezo kuganda ganda bali na ganda. Ah.
Ili ufike kama mimi Virus au ufike kama wengine, umeona bwana, au uweze kutoboa kwenye muziki wa Singeli. Kwanza cha kwanza kikubwa, heshima. Heshima kwa mtoto mkubwa ndio kila kitu. Sio kwenye Singeli tu, sehemu yoyote. Singeli sio muziki wa kiuni bwana. Singeli sio muziki wa kisela. Singeli ni muziki kama muziki mwingine. Watu tunatafuta riziki, tunaishi, wakina Saha nyumbani huko wanakula, umeona bwana, kwa kupitia muziki wa Singeli. Cha pili, ngoma kali. Yaani umemaliza heshima. Cha pili kitu kikali, idea kali, ngoma kali, umeona bwana, na ushirikiano na wenzio unafika unapotaka. Lakini ukiwa heshima una ngoma zako za kawaida, hauwezi kupata ndondokera. Na hata kama ukipata ndondokera, nakwambia ukipata ndondokera, yani umeona bwana, imetokea, basi ujue utapata ngoma moja basi. Ndondokera yani ngoma moja. Sasa sio nzuri upate eti unaiti moja alafu hatukujui tena, yani unapotea tena. Sio mzuri, sio nzuri. Okay, ukiamua kujitoa kwenye muziki wa Singeli, jitoe, fanya kitu kizuri, tengeneza idea nzuri, tengeneza ngoma kali, respect, heshima, utafika unapopataka.
Shika leseni, shika. Shika wanangu, nikisema tunaenda hivi tunaenda hivi, au sio? Mpaka kwenye ukuta kule, tunarudi mpaka kwenye ukuta huko, au sio?
Mimi bwana, kusema ukweli, kwanza sina cha kusema. Yaani kwa watu wa Kwala, respect sana, yani mmenifanyia surprise ambayo da sijui nisemaje yani. Watu wa Kwala bwana, kwa vibe mlionionyesha, mimi sina la kusema. Virus kama Virus Mdudu. Yaani cha kusema tu natamani irudiwe. Yaani nina cha kusema watu wa Kwala, wanangu wa bodaboda na watu wa Kwala kwa ujumla wote. Mmenionyesha vibe ambayo sijalitegemea. Mimi nilikuwa najua wakati natoka road kule. Yaani kibodaboda nikiangalia kushoto kulia naona mbona vimsitu msitu kidogo, unajua huko kweli vipi huko unajua, lakini da ilivyofika muda wa show, yani ilivyofika usiku kwanza sijaamini. Watu walipotokea mimi mwenyewe sijaamini. Mpaka nijiuliza, wametokea wapi? Wametokea posta hapo. Kumbe bwana Kwala. Kwa hiyo watu wa Kwala mna vibe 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 la kutosha. Mmenifurahisha sana, nimewapenda sana na nawapenda sana. Na naomba kama inawezekana hii irudiwe, kwa sababu mlichokifanya mmefanya hadi mimi Virus nipo jukwani, yani nataka niimbe tu kwa sababu vibe aliishi. Yaani toka mwanzo wa show mpaka mwisho wa show vibe aliishi. Kwa hiyo nawapenda sana, nimewakubali sana wanangu wa bodaboda, watoto wa Kwala wote, wa mama, wa baba, vijana, wazee. Nawashukuru sana, nawapenda sana, mmenionyesha vibe la kutosha. Sina la kusema kwenu zaidi ya big up, vibe kali, mmetisha sana. Wasanii wenzangu kwa ambao tupo kwenye industry ya Singeli, jamani, upendo, tupendane jamani. Sisi wote kitu kimoja, sisi wote family, sisi wote blood. Yaani sisi wote, mimi na wewe tunaimba kitu kimoja, tunaimba Singeli, umeona bwana? Ina maana tushakuwa familia, sijui unanielewa? Kwa hiyo naomba tupendane wanangu, tusichukiane. Huu muziki tu mamboi. Huu muziki alafu hivi ni vitu vya kupita kwenye maisha, sijui mnanielewa? Kwa hiyo naomba tupendane. Tukiacha muziki kuna maisha ambayo ya mtaani, tunakutana, tunakaa. Kwa hiyo tukichukiana sisi waimba Singeli, muziki wetu hauwezi kufika underground. Kuweni makini, tulieni, tulizeni ndonga, tulizeni kichwa. Msipige pige makelele tu. Mnakuja nyinyi kazi yenu mnapiga piga makelele. Huu muziki unasikilizwa na watu wengi, muziki wa Singeli. Alafu wanapataga sana bahati. Mimi nawapendaga sana upcoming wadogo zangu. Wadogo zangu mimi nawapendaga, alafu wanapata sana bahati, mimi nawaambiaga ukweli. Yaani vitu ninavyowaambia wakiwa wanasikiliza. Ndio maana kuna wengine wengi siwezi kuwataja, ila wengi unakuta wanachipkia, yani tip. Ukimwona Virus blaza, kwa sababu wanazingatia maneno yangu. Mimi sipendagi nikae nalo kwa sababu napenda tuwe wengi. Umeona dogo zangu? Tulizeni ndonga, chipkizi upcoming underground. Tulizeni ndonga. Ukitaka kuja kwenye muziki wetu wa Singeli, tuliza ndonga, acha mapepe. Tulia ndonga, toa kitu kikali, andika idea kali, andika ngoma kali, nizamu, tulia, wafuate wakulungwa, utatoboa. Mashabiki zangu kama mashabiki zangu wategemee kitu kizuri sana kutoka kwa Virus Mdudu. Kwanza na video yangu coming soon ambayo niliachia na ngoma audio hapa niliachia kutoka Kafia Ghetto. Wakae kwanza kwa mkao wa kula kuipokea video yangu ya Kafia Ghetto. Pia ukiacha video hii ya Kafia Ghetto, wakae tena mkao wa kula kupokea ngoma yangu collab na msanii mkubwa sitaji nani. Ngoma nimefanya studio moja inaitwa Smart Music, producer Taita, DJ DAZEN. Na video nimefanya na mtu hatari, mtu mbadi, Malila Lufunyo BM. Ya, Lufunyo BM ndo kafanya video yangu ya Kafia Ghetto ambayo soon kaeni mkawa kula wanangu. Na wakubali sana, soon inakuja. Nimefanya na mtu mbadi, mtu mbadi, mtu mbaya, Malila Lufunyo. Ya, hivyo. Unajua wengi mnapenda, mnatamani kufanya kazi na mimi, umeona, kufanya show na mimi, mnafikiria mnampataje Virus. Mimi kama mimi Virus kama Virus kumpata rahisi sana. Mitandao ya kijamii, unaingia kwenye mtandao wa kijamii ni Facebook kama Facebook natumia Mdudu Virus. Facebook kama Facebook, Twitter Virus Mdudu, Instagram Virus Mdudu TZ. Auruki ya Kiswahili unaandika VALASE, uweki E mwisho, S tu. Virus Mdudu TZ Instagram. Unanifollow pale au unanitumia message tutachati, au kwa namba ya simu ukiona labda wengine, unajua wengine hawana mambo ya mtandao wa kijamii, kwa namba ya simu ni 0652 23 51 18. Narudia 0652 23 51 18.
Wakina dada, mama anacheza, unaserebuka mwanangu unacheza, unaserebuka shemeji anacheza, anaserebuka basi twende baiko,